Kupata ushindi. Yote kwa yote ni kushukuru sana wachezaji wangu, wamepambana kwa nguvu, mashabiki wa Yanga Africans walivyotoka sehemu mbalimbali kufika uwanja wa Taifa na viongozi ambao wameifanya timu yetu kuwa mpaka sasa hivi.
Frank, naweza kusema kwamba matokeo haya yanawapa confidence zaidi au kujiamini zaidi kuelekea kwenye mechi ya tarehe 5? Kwamba inakuwa rahisi zaidi kwenda kucheza mechi ya tarehe 5.
Ya, hakuna mimi kama mimi, lakini hakuna mechi nyepesi hapa Tanzania kama ninavyocheza na Simba Sport Club, kwa sababu mechi ya dabi hiyo ndio mechi nyepesi. Mechi ngumu sana ilikuwa ni mechi dhidi ya Azam, kwa sababu sisi tunafahamu Azam wana ubora kiasi gani. Azam wana kila kitu, Simba hana kila kitu. Azam wana kila kitu, Simba hana kila kitu. Sawa. Kwa hiyo tukisema tugugo hivi vitu ambavyo nimevizungumza hapa, nitakuwa namkufuru Mwenyezi Mungu. Lakini nikwambie ule ukweli kwamba sisi tuko tayari muda wote wa kucheza na Simba hata saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 kuliko Azam FC. Na ndio maana tulivyomaliza mechi ya Azam tukafukazi mechi ya Singida United. Baada ya kumaliza hii mechi ya Singida, maana yake tunajiandaa na mtani. Mtani sisi ni nani? Why? Tarehe 5 niwaambie tu mashabiki wa mpira waje washuhudie mechi nzuri sana. Mechi ambayo sidhani kama Simba wana uwezo tena wa kupaki tena basi kama walivyopaki Tanga. Mimi niwaambie mechi tunakwenda kuimaliza ndani ya dakika 90. Masuala ya kwenda kwa penalti, hizo penalti huwa nafungaga nikiwa chumbani na wife wangu tu. Mambo mengine mimi siwezi.
Pengine haya maneno hauwezi kuhisi kama yanaweza akawaponza kufikia tarehe 5, kwa sababu umesema ni mechi rahisi, afu akiangalia game ya dabi na kukutanisha timu mbili ambazo zina wachezaji pengine wana quality kubwa.
Nenda kawaulize mashabiki wa Simba mechi ya Simba na Yanga ni aina gani, kama hawatakwambia hii ndio mechi ngumu kuliko mechi. Lakini mimi naibadilisha sasa kuwa mechi ya Simba na Yanga ndio mechi nyepesi kuliko timu zingine zote za ligi kuu, kwa sababu Simba nimemfunga mara nyingi hapa Tanzania. Simba mimi nimemzidi umri, Simba nimemzidi makombe, Simba nimemzidi uwezo wa wachezaji kwa mchezaji mmoja mmoja. Simba nimemzidi performance ya yani ukiangalia sasa hivi timu ya Yanga inavyocheza na Simba inavyocheza ndio utajua kwamba Simba wanacheza mpira makande, Yanga anacheza mpira football. Na ndio maana kama unakumbuka mashabiki wa Simba washaanza kutafutana fimbo sasa hivi hapa. Wanaanza kutafutana fimbo, maana yake kwamba kila anayezungumzia Simba vibaya lazima anakula bakora, anakula bakora. Wakati sasa hivi nchi ina uhuru, unaweza kutoa maoni sehemu mbalimbali, lakini kwa upande wa Simba hapana. Kwa nini? Maana yake kwamba wao wanategemea bundi, sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Kitaumana tarehe 5 hapa.
Frank, mbio za ufungaji bora tumalize na hili, unazionaje kwenye kikosi chenu cha Yanga? Maxi Mpia Nzengeli goli 5, Stephane Aziz Ki goli 6. Unadhani itakuwa ni bato ya namna gani hasa msimu huu kwenye ufungaji bora?
Ndio maana ukiambia kikosi kipana, maana yake kila mtu anafunga. Sisi tunataka tumwambie mwalimu wetu na Diarra naye afunge ili tujue sasa tunapeleka wafungaji bora hata watatu wanne. Maana yake ni nini? Kila mtu anafunga. Kila mtu anafunga. Ukikutana na Pacome anakufunga. Ukikutana na Aziz Ki anakufunga. Max anakufunga. Mzize anakufunga. Maana yake hicho ndio maana kikosi kipana. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.